Simama usiku ile theluthi ya mwisho, saa 9 mpaka saa 10, hasa ikiwa saa 10 itakuwa vizuri sana. So ile ndio theluthi ya mwisho, na Nabii Daudi alayhi salam kila siku alikuwa akiamka saa 10 usiku. Ukisimama ule usiku, chukua udhu vizuri, elekea kibla, funga sala, Allahu akbar, soma suratul Fatiha, kisha soma qul ya ayyuhal kafirun, suratul kafirun, kisha rukuu, raka ya pili suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Hata tukienda Gamaka ndo tunaambiwaga tusome salatul haja sura mbili hizi. Kisha baada ya pale usiku ule toa salamu. Ukishatoa salamu, omba maombi haya mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana. Hii dua ndo alokuwa anaipenda sana Mtume. Kisha ukishaomba dua kama ile, sujudu tena kwa mara nyingine. Ukisha sujudu, muombe Mungu kwa lugha unaoitaka. Kwanza uko nje ya sala, alafu pale tia chumvi ya dua, jitahidi lishuke tone la chozi pale. Alafu kupata khushu, punguza taa au zima kabisa, kwa sababu usiku asilia yake ni peponi. Ndio maana mambo makubwa yote ni usiku. Hata safari ya Israa ilikuwa ni usiku, hata Laila.